Subiri kwanza. Frank, naona umetia suti.
Kwanza matokeo nilikuwa nayajua. Halafu la pili, mechi ilikuwa inachezwa ni kati ya wavulana na wanaume. Wanaume wameshinda, wavulana wamebaki.
Acha bwana. Una maana gani?
Na maana kwamba Azam ni wavulana, sisi Yanga hawana mziki.
Mziki wote ule waliofunga?
Unajua ukishakuwa una mziki unajiamini, huwezi kumpangia mwanaume bana nivalie nguo hii. Mashabiki wa Azam pamoja na viongozi wao, tuvalieni nguo nyingine sio nyeusi. Haya, tukamwambia vaeni nyeusi. Kitu gani kilichowakuta hapo uwanjani?
Yaani mambo hao wavae nyeusi.
Wao tumewachia nguo nyeusi kwa sababu walidai kwamba nguo nyeusi ina baraka kwetu. Tukamwambia basi sawa, uwanja wa kwenu, kiingilio vya kwenu shilingi 7,000 sio elfu ngapi tutakupeni, lakini matokeo ya pointi 3 ni muhimu kwetu kwa sababu tunakwenda kutangaza ubingwa chini ya miguu yenu. Umeelewa? Sisi tuna mechi moja tu.
Kwamba leo ndo mmetangaza ubingwa hapa nyinyi.
Leo kabisa. Yaani ukimwambia shabiki wa Yanga leo Yanga sio bingwa, akisema Yanga sio bingwa, huyo hawezi kujua mpira.
Kwani na kati kuna mechi nyingi mbele huko.
Yaani mechi ngumu ni hii. Nikupe siri moja. Ukifuatilia vizuri kati ya Simba na Azam kwa sasa hivi, mpinzani wa Yanga mkubwa sasa hivi ni nani? Ni Azam. Simba amebaki kama mtani tu. Yeah.
Kwamba Azam wanaopiga mwingi kushinda Simba.
Azam kwanza ndo ananisumbua. Ananisumbua kwenye swala la usajili. Azam ananisumbua kwenye swala la pichi. Azam ananisumbua kwamba anaweza kusajili kuliko hata Simba. Lakini sasa hivi ukiniamsha usiku, ukiniambia cheza na Simba au cheza na Azam, lazima nimchague Simba kwa sababu mimi namudu. Lakini Azam kidogo kichwa inaniuma. Kwa hiyo mechi Yanga ni bingwa mara 29 mimi na yeah.
Kwamba acha bwana. Kwa hiyo Azam amewapigeni mwingi licha ya kwamba ameondoka na alama 3.
Sio mwingi. Napata tabu sana kucheza na Azam kuliko Simba. Elewa hilo.
Shida unaipatia kutokea wapi?
Shida naipata kwa sababu hawa ndo wamekuja kuchukua nafasi ya Simba. Kasoro jina tu. Kasoro jina tu.
Kwamba na wao badilishwe?
Azam wamekuja kuchukua nafasi ya Simba. Yaani ule upinzani wa Simba na Yanga, Azam ndio kaja kakati. Umeelewa?
Bwana.
Simba amebaki kama mtani na mheshimu Simba kama mtani tu.
Sawa, niambie nyota yako wa mchezo.
Nyota wangu wa mchezo ni mwalimu wa mchezo.
Mwalimu, kivipi?
Mwalimu. Kwa sababu mwalimu yeye ndo anajua mchezaji gani ambaye yuko fiti, ni mchezaji gani ambaye ni mpange kwa wakati sahihi. Umeelewa? Sisi ni mashabiki tu, tuko juu huku. Mchezaji anaweza kaingia tukasikia bana, ha huyu hafai, huyu hafai, lakini mwalimu yeye ndo anajua mchezaji wake anamfaa. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi kati ya mwalimu wa Azam na mwalimu wa Yanga, nani kachanga karata zake vizuri? Unaweka tiki tu kwa upande wa Yanga, Profesa Nabi. Yeah.
Kwa nasikia kuna baadhi ya wanayanga kawa wanaimba kwamba hatumtaki Feisal aende kokote tu, hatumtaki, hatumtaki. Hii Frank kwako ikoje?
Kwa upande wangu mimi siwezi kuzungumza hivyo kwa sababu mchezaji ana maamuzi yake. Alafu yule ni mtu mzima, umeelewa? Of course tuheshimu alichokiamua yeye kama yeye. Kama ameamua kwenda huko sawa, kama ameamua kubaki huku sawa, kwa sababu mpira ndio maisha yake, umeelewa? La mwisho nimwambie tu Feisal na wachezaji wengine, Yanga ni kubwa kuliko mchezaji, kuliko mtu yeyote.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao umeandika habari nyingi sana za Feisal. Nilikuwa nafuatilia post yako moja baada ya nyingine. Nilikuwa naona unaandika sana. Nini kilikufanya mpaka uandike vile?
Ni njia Feisal aliyotaka kuondokea, kwa sababu ukiangalia Feisal tumepata naye tabu sana. Uwezo unapanda unashuka, lakini tunamvumilia. Leo kiwango chake kiko juu, aje kuondoka kwa staili ile, hilo ni mbaya. Na ndio maana ukiangalia kwenye page yangu ya Instagram nilikuwa naandika vile. Lakini yote kwa yote, kuna vitu vingine unaweza kuvifanya kwa hasira, lakini baadaye ukituliza akili zako unaangalia kuna usahihi au hakuna usahihi.
Kuna mahala popote ambapo umeandika baadaye ukaja ukajutia?
Ya, na post nyingine nimezifuta.
Kama post ipi ambayo ulijutia?
Hiyo iko kwenye siri yangu kwamba ni post ipi nimefuta au ni ipi ambayo nimeiacha.
Unahisi umemkosea Feisal?
Sijamkosea na uhakika na yeye pia hajanikosea, kwa sababu maisha ya football kila mtu anaamua alichokiamini. Mimi nimeamua kuwa shabiki, yeye ameamua kuwa mchezaji, maisha yanaenda.
Ikitokea kweli ameondoka, iwe ni Azam ama timu nyingine yoyote, utaendelea kumsupport Feisal kwa uwezo wake?
Sio kwa kuondoka Fei sio mchezaji wa namba moja kuondoka Yanga, hapana. Walishaondoka wachezaji wengi kwenda Azam. Aliondoka Donald Ngoma, kipenzi cha Yanga, aliondoka Chirwa pale, alisha kuondoka midfielder wa hatari Frank Domayo kwenda Azam. Lakini wanachokipata ni tofauti na ambacho walikuwa wanakipata Yanga Afrika. Alafu la pili, hawa wa Azam nao wasemea wewe sasa hivi wakitaka kutoa wachezaji wao kwa mafungu wanapeleka huku kirahisi sana. Ndio maana nikazungumza pale, wanapeleka huku kirahisi sana, huku kwa upande wa Makolo huku kirahisi sana.
Wanapeleka wapi?
Sababu gani?
Wapi bwana?
Kila mtu anajua fungu la wachezaji wanne lilitoka Azam likaenda upande fulani. Kila mtu anajua, kila shabiki anajua.
Kwa mtani wenu yani. Unachokimaanisha hapo? Mbona kigugumizi?
Anyway, sawa. Lakini la mwisho, kwa sisi tukihitaji mchezaji Azam, shida inakuwa kubwa sana. Kama uliangalia Shua ilikuwa ni shida.
Wameenda kwa mababu zao, kwa mabibi zao, kwa vigangula vyao, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika ni timu kubwa bwana, umeelewa? Hakuna mchezaji ambaye ulimwengu huu au Tanzania hii anaweza kwenda kuomba nafasi Yanga au apate nafasi ya kucheza Yanga asipige makofi. Atashukuru. Yaani na message DM za wachezaji wakubwa ambao wanahitaji Yanga Afrika, lakini bado nafasi hawajaipata.
Kwamba anataka kuja Yanga.
Niwaambie tu kwamba hii ni Yanga, tunasajili kutokana na mahitaji ya mwalimu. Yeah.
Kwenye mchezo huu kuna pengo lolote ya Fei ambayo umeliona?
No Fei, no problem. Kwa hiyo ni sehemu ya matokeo mazuri ambayo Yanga tumeyapata, kwa sababu tungepoteza mchezo, mashabiki wa Yanga unaoona waliozunguka huko wangezungumza mengi sana, lakini tuseme tu tuheshimu football. Sababu gani? Kuna kitu kinachoitwa bahati nacho, sawa? Kama haipo haipo tu, umeelewa? Leo Azam walikuja kwa lengo moja tu, tushatoa mchezoni hawa tutapata ushindi, lakini washindwa kuiheshimu Yanga kwa sababu hawakujua Yanga ni ya mwaka 1930 na ngapi?
35.
35. Azam ni 2013, si ndio hivyo? Kwa hiyo ukiangalia hata magotini hapa kwa Yanga haijafika.
Kiatu kikali pia Frank.
Sio kiatu kikali na ushindi mkali.
Mwanzo na ushindi?
Na ushindi mkali.
Kwa hiyo kila kitu unaonekana. Christmas kwako ilikuwa safi kabisa.
Kabisa. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Azam walichokifanya kunichania suti yangu watailipa, unaona?
Imechanika.
Wameishana suti.
Pole. So kama ulikuja nayo ikiwa hivi hivi.
Hamna.
Sasa geuka tuione vizuri. Pole.
Wameichana suti.
Kwa nini imechanwa sasa? Kwa nini imechanwa?
Ni ile papatu papatu tu.
Usiwasingizie bwana.
Ni ile papatu papatu.
Sio hapa ulikuwa unamenyana menyana hapa.
Mimi niseme football ina matukio matatu. Tukio la kwanza sare, tukio la pili kushinda, tukio la tatu kufungwa. Lakini mwisho wa yote uweze ukafungwa ukaanza kuvamia vamia watu tu. Sisi tumewafunga na niseme sio mara ya kwanza kuwafunga Azam. Tunawafunga. Alafu niwaambie tu, narudia tena pale pale kwamba timu ambayo sasa hivi tunaihofia kwa misimu miwili mitatu ni Azam. Simba amebaki kuwa kama mtani tu basi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.